Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Somo letu la leo linasema kuishi na watu vizuri. Kuishi na watu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Luka sura ile ya pili mstari wa 52. Luka sura ya pili mstari ule wa 52. Aliyefika anaweza akasoma. Luka 2:52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliishi vizuri na watu, na sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo tunapaswa kuishi vizuri na watu. Amina, kanisa la Bwana. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 26. Maandiko yanatuambia kama ifuatavyo: na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Bwana asifiwe sana. Na huyo mtoto Samueli akakua, haleluya, akapata nini? Kibali kwa nani? Na kwa watu. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 10 hadi ule wa 11. Kolosai sura ya kwanza mstari wake wa 10 hadi ule wa 11. Alifika, maandiko yanasema kama ifuatavyo: mwenende kama ilivyo, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwenende kama wajibu wenu ulivyo katika nani? Katika Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya nani? Ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na nini? Na subira ya kila namna na uvumilivu pamoja na nini? Na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Somo letu linasema kuishi vizuri na watu ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu alikuwa katika hekima na kimo akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, je, sisi tunaoitwa wafuasi wake Yesu leo, yaani watoto wa Kristo, tunatakiwa kuwa na hayo matokeo katika maisha yetu. Ikiwa tumejifunza kwake, tumepokea kutoka kwake Yesu, na yeye alikuwa kielelezo kilicho bora cha maisha halisi ya wanadamu kamili duniani na hata mbinguni. Akasema ya kwamba alikuwa katika kimo, alikuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Sisi leo tunawezaje kukwepa? Bwana apewe sifa. Hauwezi kukwepa wewe mama, hauwezi kukwepa wewe baba, hauwezi kukwepa wewe kijana ambaye uko ndani ya Yesu.
Amina.
Huwezi kusema mimi nimeokoka niende tu mbinguni, hauwajali watu. Hapana, yapasa kuwajali watu, kuwathamini na kuonyesha Ukristo wako wa kweli, kama Kristo ambaye alituonyesha maisha yaliyo sahihi, yaliyo bora, yaliyokamilika.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Somo hili linaweza ukaona kama vile si la kiroho, lakini ndio Ukristo wa kweli unaopaswa tuwe nao.